Jini la msitu, onanana, linatesa wengi kwa sababu ya tamaa zao. Mganga we.
I feel
Mganga kwa sababu naenda kwa mganga akanisaidie mume wangu anipende.
Mimi naenda kwa mganga kwa sababu nimezulumiwa mali za ulisi.
Mimi mwenyewe naenda kwa mganga ili nikaangalie ni shida gani ambao wazazi wangu walishanitenga.
Mwenyewe naenda kwa mganga kwa sababu mle ndani nasikia milio za ajabu ajabu, alafu silali usingizi.
Jini la msitu, onanana, linatesa wengi kwa sababu ya tamaa zao. Mganga we.
Mshikaji.
Nikaelewa kamanzi yale mwanangu. Kwa siwezi kufanya manova.
Ama nakufanya yako. Sana mbe mwenye mkali mkali yule.
Waga mimi sife.
Waga feli fanya yako.
Mani sasa, mnaenda wapi?
Tulikuwa tunaelekea kwa nani, kwa mganga fulani hivi anaitwa Mzee Chipongo.
Mzee Chipongo.
Ile mzee mwenye mvumvu.
Ndio ametuambia kwa maeneo haya, sasa tujajua sijui yuko wapi, yuko sehemu
gani. Sisi ndio tunaelekea huko huko.
Basi tunaweza tukaungana.
Haina shida.
Maana safari ni moja.
Haina shida.
Nimejikwaa hapo nyuma.
Inauma sana.
Inauma hatari yani.
Hujaumia sana? Labda.
Nimeumia, Yesu.
Pole, basi twende. Utapona sana, maana mganga wetu tunamwamini.
Anakuonyesha.
Mwenyewe.
Toka naye mbali.
Sawa, fresh.
Tunakaribia kufika mwanangu.
Mwenyewe cha kwetu.
Eh.
Odi.
Mganga. Odi mganga. Odi.
Odi mganga.
Au atakuwa ametoka labda.
Shida, tafadhali.
Habari zenu vijana?
Salama.
Za huko mlikotoka?
Nzuri.
Naona mna shida sana.
Ndio.
Karibuni sana.
Asante sana.
Najua hapa mtapona. Najua mmetoka safari ndefu sana. Mmenifuata mimi huku nilipo.
Ndio mganga.
Bila kupoteza muda kijana.
Ndio.
Hebu nieleze matatizo, maana unaonekana una matatizo makubwa sana. Yanaonekana kabisa hapa. Hebu nieleze kulikoni, ili na mimi niweze kukusaidia.
Ndio mganga, sisi tulikuwa tunapita tukakuta masista hapo anaumwa, amejikwaa na hatujui kilichomfanya mpaka ajikwae na mguu wake unauma kweli, na sijui mtatusaidiaje.
Sawa sawa.
Ndio.
Binti, nimejua matatizo yako. Nimejua. Wewe wazazi wako wamekutenga.
Ni kweli mganga.
Sawa. Sister, shida yako imeisha. Imeisha isha.
Kweli mganga?
Imeisha tayari.
We dada hapo, shida yako kurudisha mume wako, si ndio hivyo?
Ndiyo mganga.
Imeisha hiyo shida yako.
Naomba nisaidie sana.
Haina shida. We dada hapo, shida yako we dada ulali usingizi, unasikia milio ajabu ajabu usiku, hilo shida imeisha.
Ndiyo. Ndiyo.
We dada umezulumiwa mali, sawa, hilo imeisha.
Ndiyo.
Hizo shida zote zenu zimeisha. Sasa mhudumu wa dawa, leta dawa. Subieni vijana na mabinti, hiyo dawa inaandaliwa muda si mrefu. We mhudumu, leta dawa. Mhudumu, leta dawa.
Jamani tena.
Leta dawa. Usiogope. We dada, hii dawa na ukabidhi, utaenda ukaweke mlangoni pale unapoingia we mwenyewe na watu wote pale, ndo unaweka unaichimbia chini pale, sawa?
Sawa mganga.
Nimekuelewa. Na we dada, shika hii hiyo, kaweke kwenye kitanda, kwenye kichwa, sawa?
Ndiyo mganga, nimeelewa.
We sister, hiyo inatakiwa ukaichimbie kwenye kona ya nyumba, sawa?
Sawa.
Majini anapoingia wanaikuta hiyo dawa. Hiyo we dada utakuwa unatembea nayo, ndugu yako yoyote yule akikuona tu anaanza kuvutiwa na wewe.
Sawa. Sawa.
Sharti mnapotoka kwangu hakuna kuangalia nyuma, wala hakuna, yani hakuna kuangalia nyuma, yani ni moja kwa moja hadi mlikotoka. Alafu la mwisho mtabadilisha njia, msipita mlikopita, mtatafuta njia nyingine, mtapita hii hapa hadi mlikotoka. Tumeelewana?
Sawa mganga, tumeelewa.
Karibuni tena.
Asante.
Asante. Vijana karibuni. Na nilivyowaona mpo vizuri, lakini kuna kitu mnakitafuta kwangu. Wewe nikikuona una ndoto kubwa sana, lakini zinashindwa kutimia. Shida nimeijua. Wewe mwenyewe uko vizuri sana, lakini kuna kitu kinakaa mbele yako, uoni mafanikio. Umekuja kwa mganga, yote yataisha. Karibuni vijana.
Asante sana mganga.
Kijana nikusaidie. Kijana, unataka nikusaidie nini?
Ndio. Mimi mganga nahitaji niwe tajiri sana.
Uwe tajiri, uwe jasiri, mkakamavu?
Yes. Ndio mganga.
Hamna shida, tajiri utapata. We kijana, nikusaidie nini?
Mganga, mimi shida yangu ni kuwa waziri mkuu.
Ndio,
Nimesoma sana lakini ajira sijapata.
ndio,
Sasa nataka kila akifungua mafaili niwe nimechaguliwa moja kwa moja. Niwe waziri mkuu.
sawa sawa, imeisha hiyo kijana. Naonekana una akili nyingi sana, usijali.
Ndio.
Nikiwapatia yani ni moja kwa moja, ikishindwa kufanya kazi mtarudi tena. Shika hii dawa, uhakika upo mpaka usoni, mpaka usoni,
Unaweka mganga? Kweli?
Una hakika?
uhakika upo.
Ndio nitoboe.
Na kama hauna uhakika, ikishindwa kufanya kazi, ukienda nyumbani hakuna kulala na mke wako, hakuna kulala na mwanamke hadi siku 30. Tumeelewana?
Sawa sawa mganga.
Na wewe kijana, ukifika maana na mtu yoyote hadi ukafike kwako, ipite siku moja, afu ndo uanze kusalimiana na watu, sawa?
Ndio. Ndio.
Nimemaliza, naweza kwenda, hakuna kuangalia nyuma kama
Sawa sawa mganga.
Nashukuru mganga.
nilivyowaambia. Fresh, karibuni tena.
Nashukuru sana, asante.
Wela wela kwa mganga jamaa, wela wela we.
Sana.
Mimi nataka niwe boss.
Mimi namiliki na kama waziri mkuu ndo nawapangia mimi.
Mimi pesa tu baba.
Pesa.
Nikiona pesa.
Jini la msitu, onanana linatesa wengi kwa sababu ya tamaa zao. Mganga we.
Oh, majamaa vipi? Kwema? Niambie. Mishe ni aje? Fresh. Uko poa? Nakuona huko kama uko fiti. Nakuona, sasa unaelekea wapi?
Huko bwana, nazurura tu. Sijui nyewe kama mnaenda wapi huko.
Sisi tulikuwa tunaenda hivi.
Wapi?
Alafu oh, nimeshasahau.
Umesahau nini dogo?
Nimekosea mwanangu.
Umekosea nini wewe?
Inakuwaje mwanangu?
Ndio nilikwambiaje?
Hata mimi simsalimie mtu mwanangu.
Unasalimia naye?
Kwani hujanishtua sasa mwanangu?
Sasa nikwambiaje kila mtu ana mashine. Mimi nisione nyuma. Nimefeli mwanangu.
Sasa nafanyaje?
Dogo, mbona nyewe watoto wadogo mnaenda huko nini na
Ashiti bwana, achana na mimi bwana.
mimi ndo nimekosea, sio umekosea wewe.
Achana na mimi, umekosea bwana.
Haya dogo.
Sina kuwaje mwanangu.
Ya na mpaka msaka.
Kuona hivi chochote kitatokea.
Kitokea. Unaweza kuwa kichaa ukadedi kabisa mwanangu.
Kabisa. Naona kama dunia inakuwa.
Wewe mwenyewe ndio ulifeli mwanangu, nini?
Hapana mwanangu.